Yohana sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, "Wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walipomweka." Katika tafakari tunaona urafiki wa kweli kujidhihirisha wakati wa shida. Wahenga wana msemo usemao, rafiki wa kweli ni yule akufaaye wakati wa dhiki. Leo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Maria Magdalena. Huyu aliandamana na Yesu katika safari zake za kitume na alijitolea kwa mengi hadi wakati wa kifo na kuzikwa kwa Yesu. Tukiendelea Yohana mstari wa 11 mpaka wa 18. Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake, analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi. Hivyo Maria Magdalena pamoja na hofu ya Wayahudi, na bado ilikuwa usiku, alikwenda kaburini. Huu ni upendo na ujasiri wa ajabu. Mara nyingi maeneo ya makaburi yanatisha. Tuko ambao shida akijitokeza, tunakimbia, tunajitenga, tunajifanya tuko bize. Urafiki unaisha. Usishangae ukipata tatizo hata ukiwapigia simu marafiki hawapokei, wengine wanajisemea msumbufu huyo. Tuelewe kuwa maisha yetu yanapitia hali ya raha na taabu pia. Mtu anapoingia katika taabu anategemea sana msaada wa rafiki zake wa karibu. Yesu alipata msaada wa karibu toka kwa Maria Magdalena. Mwinjili Yohana anadhihirisha hayo katika sura ya 11 mpaka sura ya 18. Pia Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 14 mpaka mstari wa 17. Neno la Bwana.